Okay, Nura, umepanda jukwani kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi kufanya show na kukaa pembeni ya muziki na kufanya mambo mengine. Umeiona experience gani leo mpya kwa wakazi wa Dodoma?
Kwanza experience ambayo nimeimiss muda mrefu sana. Yaani unajua mimi napenda mziki, nadhani hicho kitu nimekiongea siku chache zilizopita. Napenda sana mziki na ninapokuwa naufanya ambao watu wanaupenda na wanafurahia kama hivyo, na enjoy sana. Nafurahi sana.
Wamemwona Nura kama mpya kabisa kwenye mziki na walimmiss kwa muda mrefu. Pengine hili alikuvuta tena kurudi kwenye mziki?
Mimi sijui niseme kitu gani. Mimi mziki sijaacha. Labda nieleweke vizuri, sijaacha mziki mimi. Sija kusema kwamba nimeacha mziki, sifanyi mziki, sifanyi tena mziki. Kauli yangu ni kwamba nimepumzika kidogo. Kuna mambo nayaweka vizuri, kuna mambo nayaangalia yakae vizuri. Kwa sababu kama ninafanya mziki sasa hivi, inabidi uwe maisha yangu jumla. Sio kufanya afu baadaye natulia, kufanya natulia. Kama nafanya ndo maisha yangu jumla. Kama kina Uncle Snoop, kina nani hivyo yani. Umeona? Kwa hiyo inabidi kuangalia kwanza mazingira, je, yanaruhusu? Nikiona mazingira yanaruhusu fresh. Haina noma.
Matamasha mengi sana yamepita hapa katikati, mengine yalikuwa yanaomba walikuwa wanakuita kuingia kwenye show zao, lakini haukuweza kuingia. Leo show ya kumwenzi Mangwea umesimama jukwani na umefanya vizuri. Hebu tuambie ni kwa nini imekuwa hivyo?
Kwanza labda niweke sawa kitu kimoja. Mimi sijawahi kuitwa kwenye tamasha nikakataa. Sijawahi. Labda inawezekana ni taarifa ambazo haziko sahihi zinasambaa tu, lakini sijawahi kuitwa kwenye show nikakataa. Lakini leo kitu kikubwa ambacho kimefanyika leo, labda jambo moja niliweke wazi tu kabisa kwa mapana zaidi. Ili wazo lilikuwa ni la kwangu mimi mwenyewe. Nimeliongea sana miaka kama miwili mitatu iliyopita, likawa naona lipokelewi kihivyo. Lakini mwaka huu nashukuru nilipata wadau kama La Patrona hapa na wadau wengine, media nyingi zilizotusupport na wadau wengine waliotoa pesa zao mfukoni kusupport, likafanikiwa. Napenda kifanyike kitu kama hiki ili kuwepo na utamaduni sahihi wa kumwenzi mtu ambaye ametangulia mbele ya haki, lakini nyuma kaacha kazi zinazonufaisha watu. Umenielewa? Ili wale walioacha nyuma wanao wanufaike. Umeona? Sio watu wanakaa wananufaika, wanasikiliza tu miziki alafu hakuna kitu. Umeona? Sisi mfumo ndio haujakaa vizuri. Mfumo wetu Tanzania hauko vizuri kihivyo, lakini inabidi tupambanie tubadilishe. Inatuuma sana tunapoona Nigeria mtu anatoa wimbo mmoja tu, wimbo mmoja tu kihit, anatoa bonge moja la mansion, anajenga bonge moja la mansion, anaishi dream life kwa wimbo mmoja tu. Sisi huku mtu unatoa albums nini vitu kibao, struggle nyingi, lakini bado unakuwa bado ni struggling artist. Kwa hiyo mfumo inabidi tuubadilishe wenyewe. Umeona? Kwa hiyo mawazo haya nimeyajenga, nimekaa na wadau, tumeshirikiana mpaka tumelifanikisha hili ili kutengeneza utamaduni mwingine tofauti wa kuwaenzi wale waliotangulia mbele ya haki. Isiwe tu kama inavyofanywa kila miaka, kupiga tu nyimbo, kupiga nyimbo alafu basi. Je, wale walioachwa nyuma wananufaika nini? Kwa hiyo ni katika kutengeneza utamaduni tofauti, ndio maana nimeweka nguvu yangu nyingi sana humu mpaka hili jambo limefanikiwa, mpaka limefika hapa. Na namshukuru Mungu, watu wote walio support wote na wasanii wenzangu, kwa kifupi, yani watu ni kama wamejitolea tu. Yaani huwezi kusema kwamba kuna mtu umemlipa, kwa sababu vitu vingine ni vya kawaida mno. Ni sawa na kama mtu zile zilikuwa ni gharama zako tu za uendeshaji. Umeona? Kwa hiyo wasanii wote walio support, watu walio sponsor wote, nashukuru sana kwa sababu wazo nililokuwa nalihangaikia wamelifanikisha na limefanikiwa. Kwa hiyo ndio sababu kubwa kwamba ilikuwa ni katika kutengeneza tamaduni tofauti, different tradition kabisa, ili Watanzania nao tuelewe kwamba hizi ni kazi, huu mziki ni kazi. Sio tu ile mtu anakuambia bwana ungetoa ngoma mbili au ngoma tatu bwana tukakusikia tena. Hii ni kazi, mimi inabidi niifanye kama kazi, na tuliokwisha fanya tumeifanya kama kazi. Kwa hiyo ipewe heshima ya kazi. Ndio maana hadi sasa hivi tuna wizara kabisa. Umeona? Wizara ya sanaa. Kwa ndio vitu kama hivyo bro. Yeah.
Nura, hongera kwa kufanikiwa kwa kufanya Dodoma kwa mara ya kwanza, ikiwa ni tamasha ambalo linarudisha tabasamu kwa mama. Pengine kuna malengo ya kufanya mikoa yote Tanzania au mikoa ambayo itakuwa na nguvu zaidi kwenye mziki kwa ajili ya kutunisha mfuko kwa ajili ya kuongeza tabasamu kwa mama.
Tukiachilia tabasamu kwa mama kwa ajili ya Mangwea peke yake, Kuna watu wengi sana ambao wametangulia mbele ya haki na wameacha kazi zao za sanaa nyuma, na hadi leo bado kuna watu wananufaika kupitia kazi hizo. Kwa hiyo ukiangalia Mangwea hakuwa msanii wa Dodoma peke yake. Umeona, ni msanii alikuwa wa nchi nzima hadi nje ya nchi. Kwa hiyo naamini leo hii hiki kitu kikienda viral kikafika Iringa watatamani twende, Mbeya watatamani twende, Dar es Salaam watatamani, Morogoro ambako ndio kwao watatamani, nchi nzima watu watatamani twende. Kwa hiyo ni utamaduni ambao tunataka tuujenge ufanikiwe kwa mapana zaidi. Umeona? Kwa hiyo Tabasamu kwa Mama leo limepatikana katika mfumo huu hapa, tutatengeneza na mifumo mingine, sawa, ili watu wote waweze kumfikia mama. Watu wote, yani mtu yeyote yule, hata kama huwezi kwenda kwenye show, lakini we ni mfano wa Mangwea, uweze naye kufanya kitu. Kwa hiyo kuna mfumo tuko tunauweka vizuri, tutautangaza hivi karibuni, watu wafahamu, na kitu kiende kwa mama moja kwa moja. Moja kwa moja, hakuna tena kona kona, sijui inapita kwa nani kwa nani, ili tupeleke Tabasamu kwa Mama kiukweli moja kwa moja, kila mtu aone kwamba kweli mimi nilinufaika na Mangwea. Mangwea alikuwa ananifariji na kaa nasikiza miziki na nini. Kweli ngoja nifanye kitu. Umeona? Naamini Watanzania inabidi tuelimishane kwa namna hii hapa ili watu waone kweli kuna umuhimu na jambo lifanyike.